Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amewataka maafisa utamaduni wanaopatiwa mafunzo ya urithi wa utamaduni usioshikika kutumia mafunzo hayo kwa faida ya jamii na nchi kwa ujumla. Mwandishi wetu Gania Jumbe ana taarifa kamili.
Mafunzo ya siku 10 yaliyoandaliwa na UNESCO kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo yameshirikisha maafisa utamaduni kutoka mikoa mbalimbali na Zanzibar, ikiwa ni kuelimishwa juu ya uhifadhi wa urithi wa utamaduni usioshikika. Akifungua mafunzo hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa Watanzania kuelewa umuhimu wa urithi wa utamaduni usioshikika, hivyo washiriki watumie mafunzo hayo kutoa elimu hiyo.
Kikubwa ambacho kinahitajika kutoka kwenu ni kuyaelewa haya mnayofundishwa ili mkayatumie. Unaweza ukapata elimu ukakaa nayo na wala haitakuwa na maana yoyote. Tunategemea kwamba kwa siku 10 ambazo mtakaa hapa zitakuwa ni kwa faida yenu, kwa faida ya jamii mnazotoka na kwa faida ya nchi kwa ujumla. Msituangushe. Tumekuwa na tabia mara nyingi ya kuja kwenye mafunzo na kujisahau kwamba ile elimu sio muhimu, muhimu pengine ni bahasha na vitu vingine. Mimi nadhani hayo ni by the way, lakini kikubwa ni huu utaalamu ambao mtaupata.
Kwa upande wake, afisa wa utamaduni wa UNESCO ambao wamemleta mkufunzi kutoka Afrika Kusini amesema jamii bado haijui kuhifadhi urithi wa utamaduni usioshikika, huku kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya utamaduni Lili Bereko akielezea maana ya urithi wa utamaduni usioshikika.
Takiwa tutunze. Tumepoteza vitu vingi sana kwa sababu ya kutokuwa na records, lakini kwa hawa mafunzo ambayo tunayatoa na kwa hawa watu ambao watatoka katika haya mafunzo wataweza kuhifadhi. Kwa naomba tuwatumie na tuendelee kuutunza.
Urithi usioshikika unahusu yale mambo yasiyoshikika kama nyimbo, maigizo, ngoma, midundo na mambo yote ambayo hayawezi kushikika, lakini yakiambatana na ala, vitu au maeneo yanayohusika.
Washiriki wa mafunzo hayo wanatoka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Zanzibar pamoja na washiriki kutoka Dar es Salaam. Rania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.